Nukta ya tatu. Hekima moja kati ya hekima nyingi za saumu ni yenye kuelekeza kwenye maisha ya kijamii ya mwanadamu, nayo ni kwamba watu wameumbwa katika hali tofauti za kimaisha, na ndio maana Allah akawataka matajiri kunyosha mikono yao ya msaada kwa ndugu zao mafakiri. Hakuna shaka kwamba matajiri hawawezi kuwa na hisia za ukweli kabisa juu ya ufukara kwa sababu ya utajiri wao, wala hawawezi kuwa na hisia za ndani kabisa mbele ya njaa, isipokuwa tu kupitia njaa itokanayo na funga. Laiti kama sio saumu, isingalikuwa rahisi kwa matajiri wenye kufuata matamanio kuweza kudiriki ni kiasi gani makali ya njaa yapo na kiasi gani mafukara wanaohitajia mapenzi na huruma zao. Ndio maana huruma ni jumla ya ghariza muhimu ya mwanadamu, nayo ni katika msukumo muhimu na wa kimsingi unaosukuma kufikia shukurani za uhakika na kumfanya kila mmoja kumwona yeyote aliyefakiri zaidi yake kwa njia yoyote kuwa ana wajibu wa kumhurumia.
Katika nukta ya tatu hii, nikija kwako Sheikh Hashim, nukta ya tatu imezungumzia swala zima la huruma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwaumba matajiri na mafakiri au matajiri na maskini kwa lengo tu la kuweza kuonesha au kuweza kuonesha kuna utofauti fulani. Swala zima la huruma ambalo limeweza kuzungumziwa katika nukta hii ya tatu kama hikma ya Ramadhani, unalizungumziaje?
Naam, asante sana. Katika hii nukta ya tatu, mwandishi Said Nursi ameeleza kwa faida ambayo inapatikana ya kijamii ya funga ya mwezi wa Ramadhani, na faida hiyo ipo kama ifuatavyo. Tunajua kwamba watu wameumbwa na katika hali tofauti za kimaisha. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewapatia utajiri na kuna mafakiri pia, na kuna watu wa hali ya kati. Na katika hali hizo za kimaisha, Mwenyezi Mungu anataka wale matajiri wanyooshe mkono wao wa msaada kwa wale ambao wanahitaji ule msaada. Kwa hiyo hii ni katika kuweka usawa na katika jamii zetu. Lakini yule ambaye mara nyingi maisha yake ni mazuri hataweza kujua ni tabu ya aina gani yule mtu ambaye ana maisha ya chini anakuwa anazipata. Sasa kupitia funga na kupitia saumu ya mwezi wa Ramadhani, yule tajiri anapata nafasi ya kuweza kuhisi nini maana ya kuwa na njaa. Katika msemo wetu maarufu kana kwamba anavaa viatu vya maskini na kujua nini maana ya kuwa maskini. Utakapovaa viatu vya mtu fulani na ukajua kwamba kina miba kiasi gani, ndipo unaweza kujua kwamba kumbe yule bwana anahitaji huruma kiasi gani. Kwa maana hiyo, kupitia funga na kupitia saumu ya mwezi wa Ramadhani, tajiri anaweza kupata funzo ya kile ambacho mtu ambaye ni maskini, mtu ambaye ni fakiri anapata tabu kiasi gani, na mtu anapomwambia kwamba ninasikia njaa, anajua nini maana kusikia njaa. Na kwa maana hiyo, kule kupata lile funzo na kuweza kupata nafasi ya kuhisi kile ambacho maskini anahisi, kinaweza kikainua ile huruma na mapenzi, kwamba hawa jamaa wanahitaji huruma na mapenzi kwa kiasi gani. Kwa nini? Kwa sababu ameshawahi kuwa kule ambako yule maskini yupo sasa hivi.
Haya, asante sana. Hiyo nukta mimi binafsi nimeipenda. Tajiri anafunga kama ni njaa anaihisi, na maskini anafunga kama ni njaa pia anaihisi. Kwa hiyo kuna usawa fulani ambao, au miongoni mwa hikma ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka usawa fulani, kuwa tajiri anafunga kuanzia muda fulani mpaka muda fulani, na maskini anafunga kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Kwa hiyo kupitia hivyo kunaweza kusababisha kuwa tajiri akapata huruma na vile vile akaweza kupata funzo juu ya kile ambacho maskini anakisikia au maskini anahisi wakati akiwa na njaa. Msikilizaji, natumai tupo pamoja na bado tunaendelea kwa pamoja katika kupata mafunzo haya juu ya hikma ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa bado tumesalia katika nukta ya tatu, Sheikh Suleiman, kipi ambacho mwandishi na ameweza kuendelea kuandika katika nukta hii ya tatu?
Asante. Nako ni kumalizia, mwandishi anaendelea kusema kama kusingalikuwa na dharura ya kuionyesha nafsi makali ya njaa, Hakuna yeyote yule ambaye angalifanya ihsani kwa wengine, jambo ambalo linahitaji nguvu za pamoja na mapenzi kwa wanadamu. Na hata kama atafanya hivyo, haitakuwa kwa hali ya ukamilifu, kwani hatakuwa ndani ya nafsi yake na hisia kamilifu za kiimani.
Kama kusingekuwa na dharura ya kuionjesha nafsi makali ya njaa, hakuna yoyote yule ambaye angelifanya ihsani kwa wengine. Sheikh Yusuf, hili unalizungumziaje?
Naam, mimi navyolizungumzia jambo hili, mwandishi ameliweka makusudi ili kuona neema ya shibe na kuona dhiki ya njaa na kuwajua wanavyoteseka watu wengine. Kusema kweli, njaa kwa baadhi ya watu ambao wanacho ni kitu ambacho tofauti kabisa na watu ambao hawana. Kwa hivyo na kuna mtu ambaye njaa haimfikii nyumbani mwake kama inavyowafikia wasonacho, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameliweka ili makusudi ili waweze kukumbuka kama kumbe wengine wanapata tabu kama hivi, basi na mimi nina haja ya kuwahurumia wengine. Na hili kama lilivyopita hapa limetumika neno ghariza ya huruma. Ghariza ni tabia ya kimaumbile ambayo inakuja kutokana na hali ambayo mtu anaihisi kwa kuionja yeye mwenyewe. Kama hii huruma inakuja kwa kuwa unahisi kwamba mwingine anateseka na unapata kile kipimo na kiwango. Kwa hivyo kama vile tunavyosema kwamba kukiwa kuna mwanga siku zote, basi kama kuna mwanga hakuna giza, basi hata ule mwanga wenyewe thamani yake huwezi kujua. Na kama wewe hujaonja giza, basi huwezi ukaona watu wengine wanapata tabu gani huko wakilalamika na giza. Hii ndio.